Anazungumza nini? Gazeti la leo la Jamhuri, gazeti la Jamhuri ambao wanasema tunaanzia wanapoishia wengine, ukurasa wa mbele wameweka habari, wanasema energy, pombe, damdam yatumika kama nazi kwenye mboga, kukoleza komoni, kindi, mchujo wa nzuki. Wizara ipo haja ya elimu ya ziada kutolewa kunusuru watu wa kipato cha chini. WHO yapiga marufuku matumizi kwa watoto wenye umri chini ya miaka 18. Energy, pombe, damdam, Uncle BK. Energy unaambiwa inatumika kama nazi kwenye mboga. Inatumika kukoleza komoni, kilindi, mchujo na wanzo.
Hii imekuwa ni changamoto kubwa sana. Vijana wengi sasa hivi wanapata tabu sana kutokana na changamoto ambayo wako nayo. Hii kukosa nguvu za kiume. Sasa wao kila kitu wanaona ni matumizi sahihi. Sasa we kwanza hii pombe inatengenezwa kienyeji. Kwanza hili neno kienyeji lenyewe lazima ulitafakari mara mbili, kienyeji, alafu unaenda kuongeza na energy. Maana yake unatafuta kujikatisha uhai. Si unanielewa vizuri? Kwa hiyo ifikie wakati haya matumizi ya hivi vinywaji na vilevi, mimi nafikiri watu wa viwango TBS wapitie hizi pombe za kienyeji. Tutakuja kuwapoteza watu wengi sana kwa sababu ya matumizi yasiyo rasmi. Haiwezekani we common Wanzuki, sijui gongo, kindi,
Kindi unasema ndio inakuwa nazi kwenye mboga.
nazi, alafu uende ukachanganye na energy. Hiyo energy yenyewe umeambiwa kabisa.
Yaani badala ya kuweka nazi wanaweka energy.
Unaenda kuweka energy kama nazi, yani kama kiungio.
Yani inakuwa kama ndo kiungio.
Sasa hiyo pombe yenyewe ni matatizo. Alafu unaenda kuongeza na energy ambayo imeandikwa kabisa ni marufuku kunywa mtoto mwenye chini.
Hapa sijui kama hawa wamama wanaotuuzia vyakula kama wanafanya hivyo.
Ase.
Hebu msikilizaji nawe tusikie ujumbe wako. Unasemaje kwenye hili? Eti badala ya kuweka nazi wanaweka energy.
Unaenda kuweka energy. Kweli? Tena sijui ni energy gani ambayo unaenda kuiweka.
Na wengine wanaambiwa usinywe chupa mbili kwa siku, tu anakunywa tatu.
Mtu anakunywa tatu.
Sasa hivi vijana wameongezea.
Wachukua na pipi.
Kama unataka kufundisha watu ukawaue. Kwa sababu unaweza kuwafundisha ukasema wanaenda kusimamia show, ukashangaa wanasimama wenyewe.
Kumbe unaenda kufa. Unakwambia eti ona pipi.